Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Islam, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo napenda kufahamisha sura moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi kwenye kitabu cha Kitab al-Musabbiati Tuhfat al-Abrar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr ba'da al-wudhu'a, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr baada ya kutia udhu, basi banallahu lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea jumba la gorofa peponi mtu huyo. Ukisoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara moja baada ya kutia udhu, yani umemaliza kutia udhu wako ukasoma dua baada ya kutia udhu, kisha ukaelekea kibla ukasoma inna anzalnahu mara moja, Allah atakujengea jumba la gorofa peponi. Waman qaraa marrataini, na ukisoma inna anzalnahu mara mbili baada ya kutia udhu, banallahu lahu, Mwenyezi Mungu atakujengea kasrani, magorofa mawili fil janna, peponi. Waman qaraa thalathat marrat, na mtu atakayesoma inna anzalnahu mara tatu baada ya kutia udhu, basi Mwenyezi Mungu banallahu lahu thalathata qusuran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea magorofa matatu kesho siku ya Kiyama peponi. Kwa inshallah sura hii ni nzuri sana, sura hii ni adhimu sana, na sura hii ina mambo makubwa sana utakapokuwa unaisoma baada ya kutia udhu mara moja au mara mbili au mara tatu. Faida zake ni hizo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tusiwe ni wenye kuzikosa fadhila kama hizi, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.